Ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. ChristianBella analia, alama pigo analia. Olololo. Oyo Bella. Nimejifanya mimi mwimbaji lakini sio mwimbaji.
Hamna tatizo.
Mambo vipi mzee wangu?
Safi sana kwaje?
Bwana ni fresh, karibu sana.
Asante sana.
Najua hii ni mara ya pili kwa redio ya UFR kufika.
Mm. Yeah.
Ya ni mara ya pili, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu tena kwenye nchi ya wanasema nchi ya asali na maziwa.
Okay.
Tabora, karibu Toronto wenyewe wanaiita.
Yeah, asante sana. Nashukuru sana nimefika salama.
Ndio.
Yeah, nikasema itabidi nipite hapa kidogo ili wananchi wajue kwamba tayari nimeshafika.
Pasha kwa nyumbani hapa. ChristianBella Obama yuko hapa, si ndivyo eh?
Yeah, man. Mm.
Sawa bwana, hiyo sauti unaoisikia ni ya kwake ChristianBella Obama, na hiyo track ambayo unaisikia kwa chini chini hapo ni ya kwake ChristianBella akiwa amemshirikisha Banana Zorro, inaitwa Usilie. Nimekuambia ni moja kati ya wimbo ambao mimi kwangu ni favorite sana. Huwezi amini. Sijui tu ni kwa nini, ila ni kuambia kwamba kipindi hicho ambacho natoka kama sikosei ilikuwa ni 2012 13.
Ilitoka 2012, 11 mwishoni au 12 mwanzoni.
12. 12. Yes.
Yeah.
Kwa wakati huo sasa, can you imagine? Mimi kwangu ilikuwa ni wimbo ambao mpaka leo kwangu ni favorite katika nyimbo zote za ChristianBella.
Mm.
Ni kwa sababu ni wimbo ambao una inspire mtu.
Yeah, miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita unaweza ukaimagine.
Mm.
Mimi mtoto wangu sasa hivi ana miaka 11, 11 12 I think.
Mm.
Unaona, kwa hiyo amekuwa na huo wimbo.
Yeah, man. Mm.
Si ndivyo eh?
Baba Noli.
Ndo mimi.
Mm.
Bwana, ni kwamba popote pale unaposikiliza hii ni 99.3 UFR na ya Darajani kwa siku ya leo 11 dakika 49, siku nzuri kabisa ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2022. Nilikuwa sijakupa information yoyote, lakini kwamba sasa hivi ndani ya nyumba katika daraja kuhakikisha kwamba tunavuka leo na ChristianBella Obama yuko hapa, yuko Tabora, na akaona sio mbaya akaja akatupatia baraka zake hapa darajani kwa siku ya leo. Bella, hii ni mara ya pili kwako unakuja. Cha kwanza
Mara ya pili kwenye redio.
kwenye redio, lakini mara kadhaa umekuwa unakuja Tabora.
Mara nyingi sana kuja Tabora. Yeah.
Katika hizi nyakati zote ambazo unakuja Tabora, nadhani kuna kitu ambacho wewe ukiingia Tabora unasema kuna kitu mimi na feel.
Mm.
Yaani ukiambia kwamba kuna safari ya kwenda Tabora, unatamani hata kama vile mtu kupaa ufike Tabora tu ile papo. Ni kitu gani ambacho unapenda sana ukifika Tabora?
Tabora ni moja ya mikoa ambao nikienda ambayo kwanza imechangamka na kila siku tunakutana na mashabiki tofauti, wale wa zamani na wapya wanaongezeka kila siku, na pia wanasupport sana music kwa ujumla, yani vibe, watu wanajitokeza sana kwenye show, wanapenda mziki. Tabora ni sehemu ambao watu wanapenda sana mziki, kwa hiyo wakisikiliza msanii ambao wanamuelewa na kuja, vibe inakuwa gala hatari sana. Yeah.
Okay. Na najua kwa sasa hivi pia hii ni vibe nyingine ambayo imekufanya wewe uje Tabora.
Mm.
Yaani uje Tabora tu hivi hivi. Yaani hivi ishawahi kutokea ukasema kwamba natamani mimi ni Tabora nika having fun tu, sio kwa sababu ya kwenda kupiga show, sio kwa sababu sijui ya kwenda kwa tour fulani, nataka tu niende Tabora mimi nika having fun tu.
Yeah, man.
Ushawahi ukawaza?
Okay, kusema kweli majukumu ndio yanatubana, lakini kuja pia kutembea mikoani ni jambo ambalo mimi napenda sana kusafiri, kuangalia, kukaa kwenye mazingira tofauti tofauti. Sipendi kukaa sehemu moja, lakini majukumu kidogo yanatubana, na pia Tabora hata kama sijafika, lakini nakumbukaga mshikaji wangu ananipelekaga kwenye kusema wanatengenezaga kuku na karanga, ni hatari sana.
Yeah.
Wanaweka nyanya chungu kidogo nini, ile supu ni hatari.
Wewe.
Atatueleza kwanza ilikuwaje yani.
Hatari baba. Yeah.
Kuku na karanga. Yaani hiyo supu mchemsho unakuwa na karanga, unaweka nyanya chungu.
Mchemsho. Nilifundishwa na ndugu yangu, huyu ndugu yangu wa kitambo sana.
Alafu Tanga wanaita ngogwe zile.
Kila nikija, tangu nakuja, ni tangu long time nakuja hapa. Hao ndo wanipokeaga na kina Yusuf Kitumbo. Wameshana wamenileta yani tangu zamani.
Eh. Hapo hapo mwanangu eh.
Na tumelinda undugu, tuko vizuri tangu long time. Tunaishi vizuri, tunashukuru Mungu, tunakata kalenda pamoja.
Yeah man, hapo hapo mwanangu Msukuma Town. That's why man, unajua tunasema kwenye midundo leo ni darajani, watu tunawaza Wizberry imekuwa darajani leo. Zingatia hapo mudi eh. Ukisikiza ngoma za ChristianBella kuna ngoma fulani hivi hapo kati kamtaja mwana CBO ile mwenyewe hapa CBO akasema bwana Yusufu Kitumbo akamtaja pale katikati, kuna ushikaji katikati hapa kati ya Bella na Kitumbo, yani hapo katikati watu hawajui. Afu Bella mwenyewe anajua ilikuwaje Kitumbo.
Yaani ushikaji wake na Kitumbo.
Ilikuwaje hapo katikati hapo?
Hilo swali sasa.
Na binadamu tunakutana, sisi ni watu ambao tuko kwenye industrial music tangu zamani. Mimi nimeanza kupata hit song yangu tangu 2006. Kwa hiyo tunakutana marafiki tofauti tofauti, tunakutana watu. Tuna marafiki wengi, wengine tunaachana nao kwa labda wamesafiri, wamebadilisha mazingira, lakini Kitumbo ni mmoja wa watu ambao wametusupport sana kwenye mambo ya muziki.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna hii track yako inaitwa I think ni Teamo huko na ili ni CBO ni group au ni label?
Yeah.
Yani record label yangu.
Ni record label. Kuna janki mmoja pale mwisho anapiga ile verse ya mwisho. Ai.
Kwenye Teamo.
Yeah, kwenye Teamo, yes.
Okay, my voice.
My voice. Bwana jamani mnoma sana.
Yeah, kweli.
Vipi kuhusiana na zile solo project ukiachana na kwamba na CBO as a label?
Okay, kuendesha kundi la mziki sio kikazi rahisi. Ina vitu vingi sana na ina budget kubwa sana.
Yeah.
Ukiangalia nimejitahidi kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao nasumbuliaga sana kwa vijana kuhitaji labda msaada, sio peke yangu. Of course tuna vijana wengi wako mitaani wana talent and then hawajui pa kutoka.
Okay.
Umeelewa? Vipaji ni nyingi lakini pa kutoka ni pagumu. Kwa hiyo kidogo vijana wanakuwa wanahangaika wapate njia kwa watu ambao wameshatangulia kwenye game ili wapate msaada. Kwa hiyo ukiangalia mimi mwenyewe kwanza nilikuwa na mizigo ya Malaika Band.
Okay.
Nina vijana kwenye Malaika Band.
Yeah.
Nilivyokuwa judge Bongo Star Search nikaona wale vijana, niliona nisiwaache hivyo. Wako wengi sana, nikajaribu kuchukua kama watatu wanne hivi, nijaribu kuwa push, lakini tunaenda mdogo mdogo. Nikisema nikimbize mbio, mimi mwenyewe naweza nikasanda kwa sababu hatuna support yote. Mimi mwenyewe kwanza nahitaji vitu vyangu pia, nahitaji vitu vyangu viende.
99.
Kwa nikisema nilazimishe vya kwao all the time pia naweza nikasanda. Kwa hiyo tumeshaachia ngoma mbili mpaka sasa hivi. Kidogo kidogo wana rekodi kwa sababu tayari wanaishi pamoja na walipia kodi, wako chini yangu, yani vitu kama hivyo. Tayari ni gharama nyingi sana. Kwa hiyo natakia niende mdogo mdogo, Mungu atujalie huko mbele vitu vifunguke zaidi, watakuwa na project zao. Lakini nikisema tu kwamba leo ngoma kesho ngoma itakuwa uongo. Kwa hiyo itabidi kidogo niende nao, nisiforce yani.
Yeah.
Lakini huko pia wanajitahidi kufanya mazoezi mdogo mdogo, hatuna support, hakuna tajiri yote nyuma, ni mimi mwenyewe tu binafsi, pesa zangu za mfukoni, kuliko nikanunue nguo au nikale bata, lakini natoa hiyo hela naweka kwa vijana. Kwa hiyo naamini kwamba unavyosaidia na Mungu atakupa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi najua Tabora yani ushasema kwamba ukija hapa basi kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Kubwa ambalo limekufanya sasa hivi tena kuja Tabora kwa mara nyingine, ambalo kwa sasa hivi maswahiba wanatamani kufahamu na kujua kabisa Bella huyu hapa Tabora. Kitu gani kikubwa?
Okay.
Yes.
Nimeingia tayari leo Ijumaa tarehe 15, niko ndani ya Tabora. Ni kuhusu ufunguzi wa hotel wa Mwafrika ambao itafanyika kesho Jumamosi tarehe 16, ambao Christian Bella nita perform live nikiwa na live, na maanisha napiga live, sio playback.
Okay. Sawa sawa. Live band.
Watu waje wasikilize vitu live. Nitakuwa na vijana wangu wa Malaika Music Band.
Okay.
So jambo ni hivi, watu wafike mapema na show tutaanza mapema ili malalamiko yasiwepo. Unajua huko ni mkoani na kuna watu wengine wanakuja kidogo akae mtu mbili, kwa hiyo mtu mwingine anataka tu saa 5 aondoke, saa 6 aondoke.
Saa 2 mtu yupo.
Wale wa kuchelewa ndio wanakuja kwa saa 6 saa 7, ndio ile malalama. Anakuja pale utakuta watu washaanza show mapema, ulikuwa kwanza sehemu zingine, alafu unataka kuja kumalizia huko. Unajua ni tofauti na show za club, kama inaanza msa inaanza saa 8 au saa 9.
Yeah.
Hiyo jambo sio hivyo. Show inaanza saa 1 huko milango imeshafungua, DJ anapiga kwanza saa 1, DJ atakuwepo anafungua kukaribisha watu. Ikisangu tukishafika saa 3, saa 3:30 bendi inaanza kuperform. Mimi mpaka saa 4, 4:30 au 5 kamili kwa kwenye stage. Kwa kidogo watu wajitahidi wajue kwamba hii show sio show ya club. Wasisubiri kwamba aende sehemu nyingine kwanza apate mizuka, alafu ndo aje baadaye atatupa lawama bure. Ndio maana tunawatangazia watu wafike mapema. Wanajua sisi hatutumii nguvu sana kwa sababu kila mtu anajua.
Yes.
Kila mwaka mara moja au mara mbili mara tatu huwa anakuja kufanya show Tabora. Kwa watu hawezi kutumia nguvu sana kueleza watu kwamba jambo gani linakuja kufanyika. Ni Christian Bella live show nikiwa na Malaika Music Band. Watu wafike mapema. Yeah.
Sawa, sawa.
Nakaribisha watu wote, pia nawaambia kwamba Sio muda mrefu kuna ma projects zinakuja. Kwa hiyo nawapenda sana. Tena tena nasisitiza, ukiwa mwanamke usikae nyumbani.
Okay.
Kwa sababu kuna wimbo ambao haitaishaga katika maisha hii ya nani kama mama, wanajua kabisa msanii pekee mwenye ngoma kubwa nani kama mama ni ChristianBella.
Ndio. Napendwa.
Kina dada, kina mama,
Kina mama. Mpaka kina baba wanaupenda pia.
Na okay, najua. Ndio nasema wale wote ambao najua wanapenda mama zao wasogee pale. Wale wote ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda mziki mzuri, kuanzia ngoma zao za kwanza Apocalypse, yako wapi mapenzi, tukaondoke, menyacha story ya safari nikiwa na huzuni.
Manyata ya safari nikiwa na huzuni moyoni,
Ukija mangoma kama baby wangu sura ya Barbie anapenda
sola ya mami dandan kuluna kwake no akikata kidogo na data na mwita Sheli.
eti akikatika na data na vitu kama hivyo, unakosaje? Kwa hiyo nakaribisha watu waje, mangoma kibao, hatuwezi kuweka zote hapa hadharani, waje watazipata live siku ya kesho.
Bwana. Basi sawa, naitwa Mosi Nege, ukiniita Msukuma Mjini.
Karibuni sana.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.